Naitwa Heri, lakini jina ambalo natumia naitwa Dr.
Okay.
HNSP Williams.
Okay.
Yeah.
Ndio jina lako hilo ndefu hivyo.
Yeah, kuna majina yangu ya kuzaliwa na kuna jina za huduma.
Huduma kusaidia wasiojiweza ama kusaidia watu ambao wana matatizo
Amna, ni huduma ya kimungu.
ya kimungu.
Yeah.
Yaani tuseme kwamba unasaidia, wewe ni pasta au?
Mimi katika wito wangu nimeitwa kuwa mwalimu.
Mm.
Yeah, nimeitwa kuwa mwalimu wa neno la Mungu.
Mm.
Na mleta maendeleo pia ya kiroho na kimwili.
Mm.
So ninaweza nikapitisha katika kuimba na katika kufundisha pia.
Kwenye kuimba na kufundisha pia. Yaani tukienda hapo in short, wewe ni unaimba gospel.
Yeah, naimba gospel.
Na sasa hivi una takriban kama miezi mingapi ama miaka mingapi unafanya muziki wa gospel?
Sasa hivi inaweza ikawa ni miaka 4.
Mm.
Yeah, inaweza ikawa ni miaka 4 sasa hivi.
Miaka 4.
Yeah.
Miaka 4 ulikuwa ni hapa hapa nyumbani ama kuna mazingira ambayo ulikuwa unajitenga huko?
2029 nilikuwa Lubumbashi.
Mm. Mm.
So huko ndo nilienda kuongeza maarifa ya uimbaji wa gospel.
Mm.
Lakini nilipokuwa hapa kambini 2015 nilikuwa naimba kwaya tu ya kawaida kwenye Methodist.
Mm.
Nilipofika 2019 nikawa nimetoka. Kuna ndugu yangu sasa hivi yuko Dar es Salaam anaitwa Estiko, akawa ameniambia kwamba unaimba mziki huo hawakulipi, ila una sauti nzuri unaweza ukaimba huku utakuwa unapata pesa.
Ndio. Mm. Mm.
So nikawa nimetoka, nikawa nachanga, naenda kanisani na naenda pia kwenye mziki, ila nilikuwa nafanya bolingo. Niliimba kwenye Arc-en-Ciel, niliimba kwenye Etoile du Matin, niliimba kwenye Etoile du Camp, ila Etoile du Camp ndio ilikuwa group ambayo nilikuwa nakaa.
Mm. Ndio.
So nikadumu hivyo, nikadumu hivyo, lakini ilipofika 2029 nikawa nimetoka nikaenda Lubumbashi.
Mm.
Nilipofika huko nikakutana na mzee, mzee akaniambia kuwa utaenda kanisani ama utaendelea kuimba mziki wako. Nikasema mimi nitaendelea na mziki wangu.
Mm.
Nikakaa kwa sababu baba ana mke mwingine.
Mm.
Mke wake akaniambia hivi, siku moja kwanza uje kwanza tuende kwanza kanisani.
Mm.
So nilipoenda kanisani, niliwasikia watu wanaimba. Nikauliza mtu ambaye anakaa karibu na mimi, nikamuuliza bana, wanaweka kwenye CD au ni sauti ya mtu? Yule jamaa akaniambia ni sauti ya mtu wanaimba.
Mm. Ukavutiwa na kile kitu.
Nikavutiwa na kile kitu, lakini pia ikanikumbusha kuna mtu ambaye alikuwa anazoea kuja kunihubiria
Mm. Mm.
kipindi nilipopotea.
Ndio.
Alikuwa ananihubiria, ila sasa hivi ni chizi, ameingiliwa.
Mm. Mm.
Jamaa aliwahi kunidownloadia miziki ya gospel, akaniambia kwamba mimi ninafaa kuimba kama hivi.
Mm.
Lakini nikawa napotezea, naona kawaida sana tu.
Ulikuwa unavipotezea au? Mm.
Yaani nilikuwa naona kama vile mtu akiimba hivyo, yeye naona kama vile
Yaani kama anacheza cheza cheza cheza.
anacheza cheza tu.
Mm.
Akawa ameniambia hivyo, nikashika. Lakini nilipofika nikasikia kabisa nimeingiliwa na upeo wa kuhitaji kuvijua kiundani vile vitu.
Ndio.
Nikakumbuka kweli kuna mtu ameniambia.
Mm.
Nikaanza kumwambia jamaa anaitwa Senfa, nikamwambia nifundishe, akanambia ana time, anasoma, kwa hiyo ana muda wa kukaa chini akajumuika na mimi, inaweza ikamjia ngumu kidogo sana.
Hana muda yani. Mm. Ndio. Ndio. Changamoto hiyo.
Changamoto ikawa kubwa sana, nikaumia, nikajikuta naingia kwenye kwaya wa mama sasa.
Mm. Eh.
Unajua kwaya wa mama, nikawa naimba kwenye kwaya wa mama, naimba, nikafundisha nyimbo, lakini najiona kama sijafanya.
Mm. Yaani unataka wewe na wewe mwalimu au?
Ninahitaji na mimi, yani nataka na mimi nifike kwenye kiwango. Yani hapo nilikuwa sijafikiria kwa mwalimu, nilikuwa nataka nifike kwenye kiwango kama kile cha kwao.
Mm. Ndio.
Nikakuwa najitahidi kuandika nyimbo, naimba, na naambia bado naimba kwaya, haujafikia kiwango.
Mm. Bado naimba kwaya. Ehe.
Nasikia naumia sana, namwambia sasa nifanyeje?
Unatakiwa focus.
Ananiambia focus. Akawa amenitajia waimbaji, akanitajia, nitajia wa kike, alinitajia Dena Mwana, alinitajia Deborah Lukalu.
Mhm. Wa zamani zamani hao.
Nikakuwa nawasikia. Wanafanya vizuri sasa hivi.
Mm.
Nikawa nawasikia lakini haviingii.
Sielewi hata kidogo, sielewi.
Uelewe hata kidogo, ushazoea vile vya nani.
Yani kila ninapopenya wapi, yani sielewi. Mzee naye akawa ananisaidia. Baba alikuwa namba moja kunisupport. Tulikuwa na Canal Plus, akawa anafanyia akiona zile cheni ambazo zina muziki ya gospel ya kizungu, ananiandikia, nikitoka shule ananipa, ananiambia chukua unafuatilia.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa nafuatilia, sababu ikawa challenge, maana yake unatafuta kitu usichokielewa, wewe unahitaji ukijue.
Ukijue
Nikakuwa mtu wa kukopi na kupaste, na copy na paste, ila sielewi.
ila uelewe.
Ya, siku moja nikawa nimekata tamaa, nikasema naacha, narudia zangu kwenye bolingo tu, mimi naviacha, siwezi nikaendelea na huo muziki kabisa.
Acha tu nirudi kule tena duniani tena. Unakuwa kama roho yani akikaaga tu siku moja hawazi hata kwenda kanisani nini.
Yeah. Yeah, nikasema iende hivyo tu. Ila siku moja nakumbuka, nilikuwa najiandaa niende beach nikapiga mazoezi, sababu ilikuwa ni zoea yangu kwenda beach kupiga mazoezi. Ila hapo nimeshabadilisha, nikienda kule siendi tena kuimba the gospel, naenda kupiga kikongo huko. Yeah. Niende, nilikuwa nimeshapanga kwamba natafuta grapo ambao nitakaa kabisa niwe naimba.
Vijana mna mambo mengi ndio tatizo. Unakutana Mungu ashaanza kukuhitaji sasa wewe unaanza kujitoa toa.
Yeah, so nikawa nimekaa hivyo. Naoga tu bafuni, nikajisikia niimbe.
Ukajisikia.
Nilipojaribu kuimba nikafaulu. Nikasema leo naenda kanisani, kwa sababu kulikuwa mazoezi, nikaenda kanisani. Nilipofika kanisani nikajipanga, kwa sababu siku nilikuwa sijipangi. Watu wakashangaa, jamaa anajipanga na jamii, kuna nini? Kwa sababu anaimba.
Mpaka nakufa.
Nikakaa kabisa. Nilipokaa, yule jamaa alikuwa anafundisha wimbo fulani. Sasa ilibidi kila mtu aweke tu verse za kutoka kichwani. Alipoanza kufundisha akaniambia na wewe weka verse. Nilipoweka verse, wale wenzao walikuwa wanatoka shule, wengine kwenye kazi, wakasimama kwenye mlango wa kanisa, wakajificha, wakanisikia. Wakashangaa, unaimba nani kabisa?
Ni yule yule asiyeweza.
Nani kabisa? Wakaingia wakanikuta ni mimi, wakaanza kuniambia ulikuwa unajifanyisha kwamba unajua. Sasa hivyo ni vibaya, mtu kama anajua waga anataka kuwasaidia wengine. Nikaja kujikuta kwamba naonekana mwalimu na wakati mimi bado sijui, wao ndo wanajua.
Unaonekana mwalimu.
Wakaniunga kwenye grupu ya kanisani, nikakuwa napeleka sifa na maabudu.
Ndio.
Mungu akasaidia kabisa, nikawa napeleka hiyo.
Ya mtoto wa Yesu.
Kukawa changamoto ambazo nilipata, nikakuwa tena nikapitisha bila kuimba, ikakuwa changamoto ambayo ilitokea.
Ilikuwa ni changamoto gani kwani?
Ni historia ndefu.
Ndio tunataka tufahamu kwa sababu hapo tupo kwenye historia.
Ya changamoto ambayo nilipata, babangu alikuwa ameoa mke mwingine na babangu ni mtu wa OEM, ana cheo, so walipombadilisha kazi akawa ameenda Goma.
Okay. Yeah.
Akawa ameenda Goma, mimi nikawa nimebaki na mke wa babangu. Ikawa chocho ndogo, kwa sababu ikawa kidogo baba ananitazama mimi, mke wake akimwomba pesa namwambia mtoto, mke wake akifanya hivyo namwambia mtoto, so mke akawa anachukia.
Ndio.
Ikafika hatua visa vingi sana, vikawa vingi kabisa.
Unajua masuala ya mke na mume haingiliwagi.
Ya nilikuwa nasoma shule, yani tuseme kutoka RN hadi Makere ndio nilikuwa nasoma shule.
Da.
Nikakuwa nakosa nauli sasa. Yani hata kuchukuliwa kwenye gari hamna tena.
Ndio.
Baba akaanza kuchukua maamuzi ya kunilipia nauli ya pikipiki, pesa nikawa nanyimwa. Nikafikia hatua nikanyang'anywa simu.
Ndio.
Aliponyang'anya simu, kwa kuwa nilikuwa napenda muziki, nikamwambia basi chukua simu nipe memory. Akawa amenipatia memory card. So nikawa natoka sasa huko hadi kama Makere kwa mguu. Nafika shule nyuma.
Da.
Nafokewa, kanwa,
Mwanafunzi aangalii saa za kuja na darasani.
ila navumilia. Kurudi tena narudi nyuma saa 1, saa 2, saa 3. Anapeleka ripoti kwa mzee, mimi natembea sana. Nakuja kumgonga kwenye geti. So ikawa changamoto sana, challenge ikawa kubwa.
Da. Ndo life ilivyo, ila pole.
Ikafika hatua mzee akanifukuza nyumbani. Akanambia utoke, yani usiache hata pini chumbani kwako. Na kitanda fungua, vyote ulivyokuta humo ndani ya nyumba ni vya kwako, chukua.
Malezi hao.
Babu yangu, mzee baba akawa amekuja akanichukua, tukapakiza vitu nikahama kwa babu yangu. Nikapitia changamoto sana.
Nikawa nimekosa hata ndala, vitu vingi sana.
Ndio.
Nikawa nimejuta sana kwa sababu mimi nilikuwa simjui babangu toka alipozaliwa. Hapo nyuma kuna historia ndefu. Kwa hiyo tu nilimtafuta kwa watu wasio kwa ndugu zangu wanaomfahamu, ndio waliniambia yani wakanipa data zote.
Ndio.
Kunipa data mimi mwenyewe nikachukua maamuzi nikaenda kumtafuta. Kwanza nilitoroka, hawakujua.
Ndio hivyo tena wanasemaga watoto wa kiume na baba zao yani ni moto na baruti.
Nilipofika nikaishi kwa babu yangu, nikajikuta nashindwa tena kuendelea na masuala ya kumtumikia Mungu. Nikaanza tena kurudia tena kwenye muziki, nika organize group, nikaanza kuwafundisha, tukakuwa tunapiga mazoezi.
Ndio. Yeah.
Ila kulikuwa na mmoja binamu yangu alikuwa anaenda kwenye maombi. Sasa akawaambia, wakaja kumtafuta.
Ndio.
Mimi nikamwambia kuna siku na mimi nitakuja nije nione huko. Kwa sababu mimi tena sikuwa tena naamini tena vitu vya Mungu.
Unaona hapa Mungu hajanitendea haki afu mwisho wa siku nimwamini.
Kabisa. So ilipotokea nikaenda katika hayo maombi siku moja, nilienda na kipenzi kabisa.
Roho huyo. Kipenzi ndio unaenda nacho kanisani?
Tena kipenzi kidogo cha umu. Kwa sababu si unajua kama mtu akienda mbele za Mungu anaenda full. Haimaanishi kwamba unaposema umeokoka ndio umeoshwa, unaenda ukiwa mchafu.
Ndio.
Ili kukamilisha unabii ambao Yesu Kristo alisema kuwa njoni kwangu nyote mliolemewa nami nitawapumzisha.
Amena.
Kiufupi unatakiwa kujua ni mzigo gani nampelekea Yesu.
Ndio.
Ya, ni mzigo gani? Kwa hiyo mimi nikajikuta nilikuwa na mizigo mingi ya usharati, uongo, mambo mengi sana.
Ndio. Ndio.
Nilipofika nikaombewa na kijana tu kama mimi. Yule jamaa akawa ameniambia kwamba unapanga kushirikishwa. Nikasema kushirikishwa nini? Akaniambia unapanga kushirikishwa uchawi. Na siku fulani, mida fulani utashirikishwa uchawi. Na akanambia wewe ukilala uwaga unaamka na toni za damu. Nikilala naamka na toni za damu kabisa. Nashindwa kuelewa, yani sijui nikifanya hivi hamna chale hamna nila, naamka na toni nyingi sana za damu.
Ama ulikuwa unachukua watu afu mwenyewe hujui.
Yaani mimi nilikuwa sielewi. Yaani kiufupi ni kama nilikuwa naandaliwa kwenda sasa kukamilishwa. So nikakuwa na hofu sana.
Ndio unalala unasema leo ndo naenda kufa.
Nilipokuwa na hofu, yule jamaa akaniambia hivi, alama ambayo itakuwepo wanapanga wewe ujikojolee kitandani. Nijikojolee. Nikahama, nikaenda kulala kwenye maombi.
Amena, uliwaweza.
Nilipoenda kulala kwenye maombi, nikawa nimepitia na usingizi, nikasikia mkojo, nikaona naenda kukojoa kwenye ndoto.
Ukasema hapa ni kinagoja.
Nikastuka. Nilipostuka hivi, yaani mimi kutoa tu zipu hivi kuachia tayari, yaani kukosa kidogo tu niachie mambo na niwe kwenye chama. Mungu akawa amenishindia. Baada ya hapo tukaingia kwenye maombi.
Ndio.
Tulipoingia kwenye maombi, Mungu akawa ameshuka. Mimi nilikuwa bado sijavielewa. Mungu akashuka kupitia mtu, akawa amenipatia kitabu cha Ayubu 30 hadi 7.
Ndio.
Kinazungumzia habari za Ayubu, jinsi Mungu alivyokuwa anawaambia watu wanaomuonea, wanaomkabili, wanaofanya hivi.
Ndio.
Mungu akawa ameniambia kwamba nitakushindia na nitakupigania. Ni mimi ndiye niliyekutoa kule nikakuleta hapa.
Amena. Ndio.
Nikakaa ila sielewi. So nilidumu hivyo, lakini changamoto zikawa kubwa. Tukaingia kwenye kifungu cha siku 17. Siku 15. Babangu akatoka safari, akanifokea sana kule kwa babu, akaniambia kwamba yeye huwa hapatani na mambo ya maombi. Kwa hiyo nikashindwa kuelewa.
Imekujaje hiyo?
Kwa hiyo mimi nikitaka kuomba niombe ndani, hapana kule. Hataki mimi niende kule kuomba, ikawa ngumu. Mimi nikaona kule kuna msaada. Kwa hiyo anavyosema ndani, siwezi kabisa.
Kwa sababu unajua siku zote ukiwa unamfuatilia mzazi afu akuelekezi sehemu ambazo unatakiwa.
Nikakaa, nilipokaa hivyo tukawa mimi na mzee wangu hatuongei, hatuelewani. Lakini Mungu akaniambia atanipigania. Ikatokea siku moja baba yangu akapigana na mke wake, akataka amfukuze. Na huo unabii ulikuwa umeshafanyika kwamba kwa sababu amekufukuza mimi nitamtoa yule mwanamke.
Mke wa pili huyo.
So niliposaidiwa hivyo na Mungu nikaona ajabu, lakini mimi nikakimbia kule mama wa maombi. Nikamwambia mama, naomba uniombee, lakini naamini maombi yangu atafika kwenye moyo wa baba yangu amsamee mke wake. Hakika nimeamini kwamba yule aliyesema na wewe alikuwa ni Mungu, kwa sababu nimeona mfano.
So ule mama akashangaa, akasema una moyo gani? Wewe Mungu unampigania akutetee ili uwe una urafiki na baba yako, tena unamrudisha mke wa baba yako.
Una moyo? Una moyo? Roy wa pili huyo.
So
Mm.
wakasameana wakarudi.
Ndio.
Baba akaniomba nirudi nikaishi tena kwake.
Mhm.
Nikaenda nikaishi kwake. Nilipoenda kuishi kwake nikakaa, lakini tena zikawa chocho nyingi sana.
Haukukasirika?
Sikukasirika, nikasamehe.
Mm.
Nikageuka kuwa kama vile mfanyakazi wa ndani ya nyumba, nikawa napika, naosha vyombo, nakoropa nyumba, nafanya vingi.
Mm.
Ukaja wafanyakazi wanashindana na tabia zake, wanaenda, ila mimi naendelea kuwa hivyo, nikakubali. Shida yangu tu mimi nataka niishi vizuri, lakini alileta visa vingi sana mpaka ilifika mama mdogo, mpaka ikafika siku moja akaweka kikao kwa baba, akasema vingi sana.
Tena huyo huyo mama mdogo au?
Mimi nikasikia naumia sana.
Kasema kwa sababu gani? Tuende kwanza hapa. Kwa sababu gani kumwambia Mungu kwamba mimi ndo nilifanya huyu mwanamke akabaki kwenye hii ndoa, alafu tena yeye tena ndo anataka kunitoa? Kwa nini unataka kuniaibisha?
Challenge ilikuwepo, nilikuwa bado sijakuwa na uwezo kusikia sauti ya Mungu akisema ndani yangu, ila nilikuwa na uwezo kusikia sauti ya Mungu akisema na mimi kupitia mtu mwingine.
Ehe. Ehe.
Yeah. Na nilikuwa mbali na wale watu, ili kuwafikia ni nauli, so ikawa ngumu, nikawa navumilia.
Mhm. Ndio. Mm.
Lakini kile kidogo nilichokuwa napata, mfano kama nikipata hela ya mfuko, nilikuwa nawatumia kama sadaka, afu naandika mniombee.
Mm. Kama sadaka. Ndio.
Yeah. So nikamwambia mimi ni bora nirudi.
Mm.
Baba akaangalia akasema nataka kurudi. Nikasema ni bora nirudi. Wakaita ndugu zangu wengi wakafanya kikao. Kweli wakiniambia kwenda kufanya nini? Kule ni kambini, hamna kitu. Yaani hapo mbona babako anajieleza? Nikamwambia mzee, sasa nikikaa peke yangu naona kweli kambini naenda kufanya nini?
Ah, pesa sio ndo furaha ya maisha sasa.
Lakini wakija napata maamuzi ya kusema nataka nirudi. So niliporudi sasa nikalala, nikawa kuna mtu ambaye aliwahi kunisaidia, maana nilipita changamoto, nilikuwa na mfano kama wa chizi nikitembea, kwa sababu niliotwa hadi na nywele sehemu zote, nikawa nimekosa wembe.
Ndio.
So kuna mmoja baba alinisaidia. Hiyo baba alinichukua akanipeleka chumbani kwake, alinishevu uchafu wa mwilini na mikono yake, akawa ananisaidia, akanipa simu, akanipa pesa, vitu vingi, akawa ananilea kama mtoto wa familia.
Ndio. Ndio. Ndio.
So
Mm.
nikaota ndoto kwamba mama yangu ana watoto wengi sana, afu yule baba akawa amempatia 1000 awalishe wale watoto.
Mhm.
Ni ndoto ya kawaida sana, ila niliposhtuka nikashangaa, napata huzuni, nikalia.
Mm.
Na ndo mara yangu ya kwanza sasa mimi nilipokula sasa maagano na Mungu. Nikamwambia Mungu, ukinifikisha Tanzania nitakutumikia.
Mhm.
Nikamwambia nitafanya injili, nitafungua gap, maana nitafanya vingi sana kwa ajili yako, lakini sitaki mama yangu awe vile.
Ila ningetaka kwanza nifahamu, ulisema kwamba ulikuwa unaishi kwa baba na pia ulikuwa na mama kama mlezi, wanasemaga mama akufadia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na kule pia mama bado ni mzima ama mama yuko?
Mama yangu ni mzima, ila mimi sikufaulu kupata malezi ya mama kama watoto wengine kivile, ingawa mama yangu anaishi.
Mhm. Mhm.
So mama yangu alikuwa anafanya kazi, alisoma sana, kwa sababu mimi nilizaliwa Lugufu, nikatoka, nilizaliwa 2021 nikawa, oh sorry, 2001, 2001 nimekosea.
Mhm. Ndio. 2020. Oh, okay, 2001.
Yeah.
Mm.
So 2005 tukaenda Burundi, nilikuwa bado mdogo sana kama miaka 4 hivi.
Mm. Yeah.
Tukaenda Burundi, mama akaanza kusoma university pale Burundi kwenye ambasada, akasoma, akamaliza shule, akapata kazi, akawa anatumika.
Mm. Ndio.
Yeah. Na nakumbuka ingawa nilikuwa mdogo, mama alipata challenge nyingi sana. Kila kazi anayotumika, mabosi walikuwa wanamtaka afanye nao mapenzi.
Ndio. Ndio ilikuwa ni changamoto.
So akikataa kazi inaisha.
Da.
Tunatembea barabarani sisi Warundi kwanza.
Sio akina mama tunapitiaga changamoto.
Tunatembea barabarani, mimi hivyo kwanza shule kwanza nakata.
Mm.
Anatafuta nyingine kazi, akipata tena mimi narudi shule. Anapata tena changamoto anaacha.
Da.
Yeah. So ikawa changamoto nyingi sana.
Mm.
Mimi nikaanza kulelewa sasa kwa marafiki zake na mama, nafanya miaka 2 3 simuoni, akija tu ni kuniletea vitu, mara anatumia vitu kwa watu.
Mm. Da.
Ikafika 2012 mama akawa ameolewa kutokana na kauli ya baba. Baba alimwambia mama eti uje uwe mke wa kwanza, nina mke mwingine. Mama akasema hapana, siwezi nikafanya hivyo. Familia ikamshauri mama aolewe.
Mm.
Mama akawa ameolewa na mume mwingine.
Lakini maisha kule ama mpaka sasa hivi mnawasiliana au?
Akawa ameenda Malawi, so hatuwasiliani kivile, inaumiza sana. Hatuwasiliani kivile kwa sababu hata kule ambako mama anaishi ndoa yake sio salama kivile. Ni ya changamoto.
Unatakiwa ni maombi. Unajua mtoto pia anamwombea mama kama vile mama anavyomwombea mtoto.
Yeah. Na mpaka hapo nilipitisha muda mwingi toka 2012 siongee na mama yangu. Siongee naye kabisa. Nilikuja kuongea na mama yangu 2019.
Da.
Ndio nilikuja kusikia sauti yake.
Kwenye maisha kuna changamoto, ndio hivyo tena.
Yeah. Sasa nikarudi, niliporudi hapa nikawa tena nimejichanganya. Kwa sababu gani? Unajua aina ya watu waliokuwa wananizunguka ni wanaonifanana mimi.
Kufanana kwenye mambo gani?
Kwa hali ya uhuni.
Uhuni uhuni sana.
Wanawake.
Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Kwa nikaja kujikuta sasa Mungu amenisaidia nimefika salama.
Da,
lakini sasa kufanya sasa yale niliyoongea na Mungu ikawa ngumu. Nikasuka dread tena, nikaanza kupiga mazoezi, naimba muziki, so nikakumbana na watu wengi. Kwa hakuna ambaye ananishauri hii njia mbaya, hapana.
KASACO TV, we make it happen.